Tungechambua vitu vingi vya kiuongozi. Hili somo lina mambo mengi sana ya kiuongozi. Wakalishe hapa 50, hapa 100, hapa 50, hapa 100. Yaani tungesema kama tungekuwa tuna muda wa semina, ningesema mambo ya buffet. Yesu alianzisha buffet. Tunaona sema hapa 50, kama vile kwaya itakula hapa, si ndio? Akina mama hapa, watoto hapa 50, wainjilisti hapa. Kama ni buffet, Yesu alianzisha. Kama ni mpango, Yesu alianzisha. Lakini pia kama ni kuombea chakula, Yesu alianzisha. Ingekuwa na muda tungejifunza. Sema akashika mikate michache na samaki wawili, akainua macho juu, akashukuru. Mwangalie jirani yako. Mwambie unakulaga kabla unaomba kabla ya kula kweli? Mwambie au unabugia? Kama ni buffet alianzisha. Kama ni kuombea chakula alianzisha. Lakini kwa sababu hatuna muda wa kutosha, tuchambue machache. Cha kwanza, katika zama hizi za leo kumeibuka makanisa na wachungaji wa jioni wengi sana. Alafu ninyi mnawapenda kweli. Tunashuhudia wachungaji wanaolishwa na kondoo. Ndio makanisa ya siku hizi. Unamwona huyu mchungaji anaitwa Yesu. Yeye anawalisha washarika. Yeye anawalisha kondoo. Lakini siku hizi kuna vikanisa kanisa vyenyewe vinauza maombi. Kama una kensa 200,000 kuniona. Kama wewe ni tasa kumuona pasta 300,000. Si. Akawahurumia. Ndio somo la leo. Kuna makanisa yanauza huduma. Kuna wahubiri wanauza baraka. Kuna wahubiri wanauza msamaha. Wanafuta laana kwa fedha 500,000 kuondoa laana ya ukoo. Laana zote zilimalizwa pale Kalvari msalabani. Na baraka zote zilitolewa pale Kalvari msalabani. Sadaka ndo maana inaitwa shukurani ya wiki, sio gharama ya wiki. Pigie Yesu makofi hata kama kwa Yesu. Mimi sitoi 500,000 hapa ili Mungu anipende. Natoa 500,000 kwa sababu Mungu alishanipenda. Sisi Waluteri, sadaka ni shukurani. Fungu la 10 na mshangaa Mungu. Yakobo anasema nikienda salama nikarudi salama. Unaona? Sio natoa niende salama. Sio ninatoa niende salama. Nikienda salama, nikapata salama, nikarudi salama. Ndio maana anaitwa matoleo. Nitakutolea sehemu ya 10 kwa kila nitakacholima, fuga, ofisi, biashara. Hakuna bei ya kununua wokovu. Hakuna bei ya kununua baraka. Hakuna bei ya kuondoa laana. Umeanza kuumwa mwaka gani? 2010. Kwa hiyo asubuhi siweze kunyanyuka. Hebu tuma 100,000. Mwangalie jirani, mwambie wajinga ndio waliwao.
Alafu nasikia wengine mnanunua chumvi, si mkachukue Nkonkilangi bure tu. Mimi naishi mimi nyumbani kwangu situmiagi hii chumvi ya dukani, naishi kwa chumvi ya Nkonkilangi. Ikiisha nawapigia wachungaji wa Nkonkilangi wananiletea. Kwa nini toa 100,000 kununua chumvi ya upako? Kweli kweli, mafuta ya upako, maji ya upako, lotion ya upako, singlet ya upako, kweli, gagulo ya upako, kweli. Ninawashangaza. Mwenye upako wote ni Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda. Umezaliwa kipofu tangu kuzaliwa, upate kuona. Kiwete tangu kuzaliwa, jitwike godoro lako. Mama unatoka damu kama walivyoimba kwaya Uinjilisti, umetoka damu miaka yote, umepona. Kwaya Uinjilisti, asanteni sana. Hata kama dada yangu ameacha kuimba, ameniudhi kweli, moyo umeuma kweli. Ashindwe kwa jina la Yesu. Si alikuwaga anapendeza ile solo? Arudi asirudi? Sauti ya kanisa ni sauti ya Mungu. Hilo ni la kwanza kwenye hili somo. Unajua dunia, asubuhi nimevaa koti. Jana najifunza hili somo. Yesu hauzi vitu, ila anazalisha vitu. Naona huduma yake tofauti na watu wanapiga debe. Na wengine wanasikia wajinga kweli, anaenda Nigeria kutafuta upako ili mumfuate. Mnaingiza hela kwake, pa, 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 M-Pesa, bilionea, bilionea, anajifanya na upako, kumbe amejaa mapepo na Freemason. Upako wa kuhubiri amenunua, upako wa kuangusha mapepo amenunua. Unafikiri anaenda mbinguni, kumbe jambo lake awe mtu maarufu. Yesu atafuti, akawahurumia, akatazama mbinguni, akawalisha. Mmepewa bure, toeni. Hicho ni cha kwanza kwenye hili somo. Kona mimi na wewe tuna kitu kiwe cha kipawa, karama, sauti, mali, nafasi. Toa bure kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Cha pili tunachoweza kujifunza kwenye hili somo ni ukuu na uweza. Mikate mitano, mikate mitano. Hivi mimi nilipokuwa nakuja hapa ziara, si lazima mmegombana. Askofu anakuja, analala guest gani? Tuchange hela. Yaani mmenishindwa mimi niko huyu. Kamati ya chakula. Unajua askofu huwa hali maharage. Ah, huyo naye ni msumbufu bwana, anapenda nyama tu. Mmetukanana we. Mtu huyu jamaa analisha wanaume 5,000. Simesikia kwenye matangazo wanaume walikuwa 100, wanawake 200. Simesikia matangazo? Kila sehemu wanawake huwa ni wengi. Unajua hata mbinguni wanawake ni wengi na kuzimuni wanaume ni wengi. Kwa sababu kama wanawake ni wengi kanisani, basi na mbinguni ni kama wanaume wachache kanisani, basi na kule chini ni wengi. Habari ndio hiyo. Sasa hapa wamelishwa wanaume 5,000 bila kuhesabu wanawake ambao kwa vyovyote ni 7,000 8,000, bila kuhesabu watoto ambao kwa vyovyote labda 3,000. Kwa hesabu ndogo ya haraka, Yesu alilisha watu 15,000. Hesabu ya haraka. Lakini Hakuna kamati ya chakula wala ya mapokezi wala ya malazi wala ya ulinzi. Mikate mitano na samaki wawili. Uweza wa Yesu, nguvu za Yesu, ukuu wa Yesu. Hapa aliwapa tu kama trailer advertisement. Alionyesha kidogo kwamba yeye ni nani. Yesu, mnafikiri mimi mwana wa Maria, mwana wa Yusufu, kabila la Yuda, mwana wa Daudi? Ngoja niwaonyeshe kidogo mimi ni wa mbinguni. Alionyesha kidogo, tunaona uweza wake. Na kwa somo hili tunajifunza nini? Kumbe Yesu katika maisha yako binafsi anaweza kukutoa kwenye moja ukaenda kwenye mbili. Haleluya! Akakutoa kwenye mbili kwenda kwenye nne, akakutoa kwenye 10 kwenda 12, akakutoa misioni ukawa dayosisi ya Petro. Kumbe anaweza, kumbe anaweza. Anakuza, anazidisha, anaongeza. Jambo la tatu katika hili somo ni kashfa aliyopata Yesu. Tuko Kwaresma. Kati ya vitu vilivyomuua Yesu eti ni kujifanya yeye ni chakula cha mbinguni. Aninywaye mimi, anayekula mwili wangu. Huyu ameleta kufuru, tutakulaje mwili wake? Hiyo ndo sababu mojawapo. Ukiambiwa taja sababu tatu za Yesu kuuawa, ni kujifanya chakula cha milele. Na kuna Wakristo wanakwazika kweli wakisikia Yesu ni Bwana, mfanye mfalme wa nyumba yako, yeye ni mkuu. Kuna watu wanakwazika. Mwangalie jirani, mwambie usikwazike. Jambo la nne, anakualika, anakualika kwenye karamu. Na uzuri wa Yesu, kadi yake haina VIP wala kapuku. Sisi sote mbele zake ni wageni wa heshima. Hakuna VIP. Nyie si huwa mna, jana tumeenda kwa mwinjilisti wangu yuko hapa, kulikuwa na meza imetengwa kwa ajili ya askofu. Yaani nimechelewa kwenda, nimekuta ile meza inaogopwa, imeachwa pale, iko karibu na bibi harusi pale, ya askofu na mke wake na mkuu wa jimbo, ile meza VIP, bwana mkubwa. Nilipofika naona watu wanasimameni, ninyi nyote simameni, kiongozi wetu anaingia. Na mimi sijui kiburi kikaniingia, eti nikapanua mikono hivi. Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa hiyo ilikuwa ni karamu kwa mwinjilisti Gerald, lakini nikwambie habari njema, ipo karamu, ipo sherehe, ipo pati kule mbinguni. Haiangalii elimu wala utajiri wala maskini wala juu wala chini wala nini, inakualika, inakualika. Haiangalii unaumwa wala huumwi, mzima au sio mzima, mkubwa au mdogo, mrefu au mfupi, mweusi au mweupe, maskini au tajiri, umesoma au hujasoma, una cheo huna cheo, Yesu anakupenda, anakualika. Tunaona hapa sema akawalisha wote, hamna VIP, hamna.
Hakuna single wala double. Mnatesana kwenye masherehe yenu haya. Single, double, VIP 200,000. Wanadamu wa kawaida 30,000. Ukienda wao wanaambiwa buffet yenu iko upande wa magharibi, kumbe ni wali maharage. Kule chakula kinafanana. Si huwa tunaimba njoni tule karamuni, njoni tule karamu, mkate mwili wake Yesu, mkate mwili wake. Hebu rudia hivyo hivyo, njoni tule karamuni, mkate mwili wake Yesu. Sio baadhi, na njoni upande huu, njoni upande huu, njoni upande huu, njoni upande huu, njoni. Anakupenda, habagui. Huyu Yesu mzuri kweli. Mambo ya daraja ni ya kwetu sisi, lakini kule anawasawazisha wote. Ni mkarimu, ni mpole, hana ubaguzi. Tena huwa tunaimba na kile kipande kizuri kweli, twaionja humu tulimo nchi mpaka tufike kwake huko mbinguni. Haleluya, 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 ukarudi. Angalia ile sherehe ilivyo. Nchi nenda ina karamu kweli ya usio. Haleluya, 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 ukarudi. Hebu rudia ukiwa na tafakari karamu zote mpaka Karimjee mpaka wapi sijui ukumbi wa Mkapa hazifikii. Nchi nenda ina karamu usi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna karamu unalinganisha, hakuna karamu unalinganisha. Hata wasipokutambua kwenye buffet ya askofu, iko buffet ya askofu Yesu Kristo umekaribishwa. Bwana, unajua hapa duniani unaweza usitambuliwe. Buffet, high table ya askofu, high table ya mkuu wa mkoa, unaweza usitambuliwe, lakini nakwambia hivi, iko buffet ya mbinguni, Yesu anakupenda. Sasa unakaribishwa, labda tu dharau zako. Namalizia mahubiri sasa. Unakaribishwa au acheni waendelee na huduma, tusikilize mahubiri au wanaendelea na huduma. Huyo anaponywa huyo. Sisi tumwangalia askofu. Tunamalizia hivi, unakaribishwa labda tu dharau zako. Huyo ameshapona bado mimi na wewe. Huyo ameshapona, mpigeni makofi. Tumalizie mahubiri pamoja. Unakaribishwa kwenye hiyo sherehe, labda tu dharau zako. Dharau ni nini? Moja, kutotubu. Kutotubu ni dharau sana. Hapa kwa Resma kulikuwa na wezi wawili. Mmoja alimdharau sana Yesu. Unajua mnaweza mkawa wote mna dhambi kwenye kwaya, lakini mwenzako akaenda wapi? Dharau. Alafu wewe kala.
Waendao mbinguni kwa fundisho la Biblia na la Kiluteri, Biblia na Kiluteri, waendao mbinguni sio watu ambao hawajawahi kufanya dhambi, ni wenye dhambi waliotubu na kujitakasa katika Yesu. Wewe jidanganye tu, utaishangaa Sauli liko mbinguni. Wewe kalia dhambi za mwenzako za mwaka jana. Mwenzako alishatoka mwaka jana, yuko mwaka mpya, ameshatubu, anaenda mbele. Wewe kalia historia tu. Hivi huyu si alitupiga hela huyu? Huyu si alitupiga hela huyu? Hivi huyu si ndio alichukua msichana akamficha? Wewe kalia dhambi za mwenzako za mwaka jana. Mwenzako ana mwaka mpya katika toba. Kutotubu ni dharau. Ndio maana yule jamaa kwenye ile karamu ni mwizi miaka 40. Acha wewe uliyeiba waya mmoja wa gitaa. Waya moja. Unasema una dhambi wewe. Waya moja. Au unamkuta mkuu wa jimbo ameiba nondo nne hapa. Nondo nne unataka kufa na pressure. Vipi? Umeiba nondo nne. Mwenzako ameiba miaka 40, alipotubu akaambiwa leo hii utakuwa nami peponi. Unaona? Mungu anapendelea bwana. Ilikuwa haliimbi kwaya, halitoi shukrani ya pekee, halitoi fungu la kumi, sio mzee wa kanisa, huwa haliji kusali, eti leo kwenye sherehe limeingia peponi. Kwa nini? Ukitubu ni kadi. Unapokuwa hautubu ni dharau. Dharau ya pili, kutomwamini Yesu. Kutomwamini Yesu ni dharau kubwa sana sana. Kila Jumapili watu wanapenda Yesu Bwana, mwana wa Mungu, mkombozi, anakupenda na hakupendi kwa sababu unafaa. Kabla hujampenda alishakupenda. Hivyo hivyo njoo ulivyo, anakupenda, amejitoa, amekufia, alafu anamtendea macho. Ah, Yesu, naongea Yesu, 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 Yesu. Yesu ali anasema asiye amini amekwisha. Maana yake haingii kwenye karamu ya mwana kondoo. Aaminie ameokolewa. Na dharau ya mwisho ni kutomcha, kutomwabudu na kutomtumikia Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie una nini ya maana inayokufanya usitumike kanisani? Yaani una nini hasa? Nini hasa? Nini hasa inakufanya usije hapa Jumapili? Uko bize kuliko Roho Mtakatifu? Uko bize wewe? Ikumbuke siku ya uita, maana kwa lugha ya asili ya Kiebrania uiheshimu. Kwa lugha ya asili, ikumbuke siku ya Bwana uiheshimu. Hapa ibada fupi tu, tumeingia saa ngapi? Si tumeingia saa 1? By saa 5 tutakuwa hatujatoka. Tena unakuta mtu anasema mahubiri yamekuwa marefu sana sana, sijui askofu amekuja hapa, sijui ana stress zake. Sina stress, nina Yesu. Nakwambia Yesu ni Bwana. Utakuwa na stress, una kofia nzuri hivi? Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani anayekwambia twende mbinguni. Mahubiri yamekuwa marefu sana. Unashangaa anataka tuwahi kutoka, ukimfuatilia Anaenda kuangalia mpira wa Yanga na Simba, alafu timu yake ni ile ambayo huwa inafungwa na Yanga. Yaani unawahi kwenda kufungwa simu ya mama askofu, timu ya mama askofu. Kweli? Mwangalie jirani yako, mwambie unawahi nini? Kaa nyumbani mwa Bwana. Pigie Yesu makofi. Nilifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kukaa nyumbani mwa Bwana furaha yake. Washarika, mimi na washauri na wasihi kwa biashara zenu nzuri, amina. Kwa elimu zenu nzuri, amina. Kwa vyeo vyenu vizuri, amina. Kwa sura zenu nzuri, amina. Hivyo vyote mmepewa na nani? Na Mungu. Kumbukeni ibada. Kumbuka ibada. Kanisani hamna dili, unadanganya watu, mnadanganya watu wanapiga dili. Hamna dili kanisani. Hata mkuu wa jimbo naye anatafuta neema aende wapi? Askofu naye anatafuta neema aende wapi? Tuje tusali. Tusali. Pende Mungu. Alafu akiangalia utumishi wako, uaminifu na uchaji, ukifika mlangoni kwenye karamu anasema karibu mtumwa mwema. Ulikuwa mwaminifu katika dogo, iwe ni kuimba, iwe ni michango, iwe ni ibada, iwe ni jumuiya, iwe ni mwana maombi, iwe ni kutubu, iwe ni uaminifu. Ulikuwa mwaminifu katika dogo, karibu katika karamu ya mwana kondoo. Sherehe. Nyie sio mnadanganyana wanakwaya, mnasema mbinguni ni kuimba tu, mbinguni mbinguni kuimba tu. Mtu asikudanganye. Mbinguni ni kuimba na kula na kunywa, mbinguni tunakula na kunywa. Akasema, ilikuwa majira ya Pasaka, akasema ninaila hii Pasaka pamoja nanyi, sitaila tena mpaka ile kwenye karamu ya Bwana. Kule kuna bongo la msosi. Usidanganyane hapo. Alafu ukisoma Ufunuo wa Yohana anasema mbinguni kuna mti wa matunda ya uzima uzao matunda 12, mti ni mmoja, kila mwezi matunda tofauti. Januari mapapai, piga mapapai, piga mapapai, piga mapapai. Mungu akiona mnataka kuchoka siku 30 analeta mafenesi, piga mafenesi Februari, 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 Februari. Sijui matalo anataka kuumwa tumbo, mwezi wa tatu machungwa. Mbinguni sio chakula tu, balance diet imeandikwa, sio mimi. Tutaimba, tutacheza, tutakula, tutakunywa. Sasa ile karamu unaendaje? Tubu, mwamini, mtumikie, mche. Tusimame tuombe. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hujawahi kututakia mabaya. Unatamani sisi sote tuurithi uzima wa milele na kuingia kwenye karamu na sherehe ya Mwana Kondoo. Kadi ni toba, imani na ibada. Mlango ni Yesu Kristo. Tusaidie tumwamini mwanao pekee uliyemtuma, tumfuate yeye, tukutumikie wewe, tutimize wajibu wetu ambao kwa huo tuliumbwa na kuletwa na kuokolewa na kuitwa. Tusaidie Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae.